Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti, nikukupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, ikiwa leo ni Alhamisi ya Oktoba 10. Kukufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako habari kubwa ni kuhusiana na kauli aliyoitoa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Amezungumza kitu kuhusiana na wanachama wa chama hicho ambao wanataka nafasi ya mwenyekiti. Amesema nini? Kamata kopi yako gazeti la Mwananchi kutana na habari hiyo. Kuna maoni, yani tuseme maoni au mtazamo wa wanasiasa na viongozi wa vyama mbalimbali kuhusiana na kauli ambayo aliitoa juzi Rais mstaafu wa awamu ya 4 Rais Jakaya Kikwete. Alizungumza kuhusu masuala ya uongozi na kujimwamba fly fulani hivi. Kwa hiyo kwa kina maoni ambayo ametoa watu, kauli walivyo comment kuhusiana na ile kauli ya JK yapo katika gazeti la Mwananchi. Kuhusu swala la uhujumu uchumi na utakatishaji fedha, mambo yanazidi kusonga mbele na kuna karibu bilioni 1 inatakiwa kurejeshwa serikalini. Hii imetoka kule Moshi katika vyama vya ushirika. Kuna watu wamekiri wametakatisha fedha na wanazirudisha. Tukitoka kwenye Mwananchi ndio upande wa Thecitizen, ambako nako kuna habari nzuri nyingi zilizofanyia utafiti wa kina. Tanzania imejiweka malengo ya kuanza kuzalisha sukari ya viwandani. Wazalishaji wa viwandani wa sukari ya viwandani wamejiwekea malengo hayo kwa namna gani? Kama Thecitizen utakutana na habari hii kwa kina. Hivi ndivyo vijana wa Mufindi ambavyo wanapiga pesa katika mauzo ya nguzo kule wenzetu Iringa, biashara ya miti na kilimo chake na masuala ya mbao, nguzo ndio biashara kubwa. Sasa tumefanya mahojiano na vijana wa kule, wameeleza namna gani ambavyo wanafanya hiyo biashara na kujitengenezea utajiri mkubwa sana. Tukitoka hapo, kuna habari kuhusiana na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Ni vitu gani ambavyo Tanzania inaweza kufanya kufikia katika hayo mapinduzi ya 4 ya viwanda? Kwa kina habari hiyo katika gazeti ya Thecitizen. Tutoka kwenye Citizen tuenda kwenye upande wa michezo ambapo kuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaandikwa na waandishi mahiri wabobea katika masuala ya michezo. Habari kubwa ni kuhusiana na sakata la wachezaji wa Simba. Unaambiwa Mkude, Nyoni kikangoni. Bosi mpya wa Simba ameshusha rungu kuhusu nini? Ukipata Mwanaspoti utajua kwa kina kuhusu sakata la wachezaji akina Mkude, Nyoni, Chama, Gadiel Michael, nini kinaendelea katika kwa swala la utovu wa nidhamu ambao wanatajwa kulifanya. Molinga Sibomana mtegoni Yanga. Kuna nini Yanga? Kipata Mwanaspoti utajua Sibomana na Molinga wapo katika mtego kwa namna ipi. Mwakinyo anazichapa, ana pambano lake ambao wanasema kwamba akilichapa katika hilo pambano anaweza kavuna shilingi milioni 99. Na endapo fedha hizo atazipata atakuwa ni bondia wa kwanza Tanzania kulipa fedha hizo katika akichapa pambano lake ni la dakika 36. Kwa atakuwa ni bondia wa kwanza kupata fedha nyingi ndani ya muda mfupi. Hapa ni kwenye Mwanaspoti, naishia hapo mimi. Kwa habari hizo nyingine nyingi kuhusu urembo, mitindo, michezo, burudani, yapo katika gazeti ya Mwanaspoti. Katika uchambuzi naishia hapa na kualika wewe mtazamaji upitie katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti ya Thecitizen. Na vile vile utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.